Shirikisho la riadha humu nchini AK limesema kuwa litawateua wanariadha watakaoshiriki kwenye raundi ya pili ya mbio za kupokezana vijiti tarehe 29 mwezi huu. Hii ni baada ya kuandaliwa kwa raundi ya kwanza leo ugani Nyayo, ambapo takriban wanariadha 200 walishiriki.
Wanariadha watatu wa Kenya Prisons, Ferdinand Omanyala, Dan Kiviasi na Zablon Ekwan, walionyesha ubabe wao na kutoa ushindi kwenye mbio za kupokezana vijiti mita 300. Walitoa muda wa sekunde 32.9, sekunde 33.5 na sekunde 33.8 mtawalia. Wanariadha wengine kutoka idara hiyo ya magereza, Kevin Kiprotich, William Ryan na David Sanayek, walitoa ushindi katika mbio za mita 500 kwa muda wa sekunde 62.6, sekunde 62.9 na sekunde 63.5 mtawalia. Wakati huo huo, kilabu cha riadha cha Machakos kilitoa ushindi wa mbio za wanariadha wanne kwenye mita 400.
Nilikuwa nimejiandaa, although huko kwetu hakunanga uwanja huko Machakos, uwanja yenye iko iliyeko hizi mahema ya corona. Sasa tunatrainia tu kwa njia tu kama fartlek hivyo.
Venye mimi nimejiona, sikuwa na spidi sana kwa sababu hatunanga uwanja, tuna train tu kwa barabara ama kwa mlima, so mimi sina ile spidi sana.
Baada ya World Relay tutakuja sasa kwa trials ya Olympics. Hapo hata mimi hii mwaka nataka kuingia katika Olympics. Mimi kwanza mwaka huu niingie kwanza Olympics and then nipate medal hiyo.
We have witnessed some aspects of good performance, and especially we have seen that we have athletes who have been training. We've been affected with the COVID-19, but we thank God because what the results that we've got after the event, it means that some of them have been training.
Raundi za pili na tatu za msururu wa mashindano haya itaandaliwa tarehe 29 mwezi huu na tarehe 6 mwezi ujao mtawalia. Kisha mashindano ya majaribio ya kuteua kikosi cha Kenya ambacho kitawakilisha taifa katika mashindano ya dunia nchini Poland kuandaliwa. Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka uga wa Nyayo jijini Nairobi, mimi ni Frederick Muoki.